Hali gani mtazamaji wa TVE, karibu katika taarifa ya habari, tukujuze yale yalojiri tuliyokuandalia kutoka chumba cha habari. Mimi ni Miriam Mlaponi, nitakusomea habari za kitaifa na kimataifa. Habari za biashara zitasomwa na Nizia Masinde. Karibu hadi tamati.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Rais Dr. Mwinyi ahimiza malezi bora kwa vijana na kudumisha amani. Ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na India waendelea kuimarika. Na katika habari za kimataifa, Israeli yaeleza matumaini ya kufikiwa mpango wa kuachiwa mateka.
Karibu mtazamaji wa TVE, na moja kwa moja tuanzie huko Zanzibar ambapo tunaelezwa kuwa Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Alhaji Dr. Hussein Ali Mwinyi ametoa wito kwa wazazi, walezi, jamii na waumini wa dini ya Kiislamu kwa ujumla kuwalea vijana katika maadili mema, huku akisisitiza umuhimu wa kudumisha amani hasa kuelekea katika kipindi cha uchaguzi. Taarifa zaidi inasomwa hapa studio na Mohamed Jamal.
Alhaji Dr. Mwinyi amesema hayo baada ya sala ya Ijumaa Masjidi Lillah Kianga, mkoa wa Mjini, wilaya ya Magharibi A. Katika salamu zake, Alhaji Dr. Mwinyi amegusia maudhui ya hutuba ya Ijumaa iliyolenga malezi bora ya vijana na umuhimu wa kusali, akibainisha kuwa vijana wengi wamekuwa wakikosa mwelekeo sahihi na kujiingiza katika vitendo viovu, hali inayosababisha mmomonyoko wa maadili katika jamii.
Vijana wetu wanajihusisha katika mambo ovu, mambo maovu ya dawa za kulevya, mambo maovu ya wizi, ya ujambazi. Ni kwa sababu ya kukosa malezi, hususan malezi ya dini. Vijana waliolelewa vizuri kwa malezi ya dini, wakafundishwa vizuri Qur'ani, wakajua mabaya na mema, wakahimizwa katika swala, vijana hao mara nyingi wanakuwa watu wema katika jamii. Kwa hivyo napenda kuchukua fursa hii kumshukuru kwa dhati khatibu wetu kwa kutukumbusha jambo muhimu, na hili kila mmoja wetu anahusika, kwa sababu kwa hotuba hii basi kila mmoja ajitizame nyumbani kwake, kwenye familia yake, hali ikoje.
Aidha, Alhaji Dr. Mwinyi ameshukuru uongozi wa msikiti wa Masjid Lillah kwa kumpa fursa ya kutoa salamu, akisisitiza kuwa viongozi wa dini wana nafasi muhimu katika kulea jamii kimaadili na kiroho. Sanjari na hayo, ameeleza kuwa maendeleo, ibada na ustawi wa jamii haviwezi kupatikana bila kuwepo kwa amani ya kudumu. Hivyo amehimiza viongozi wa dini na wa kisiasa kushirikiana kuhakikisha amani inaendelea kulindwa na kuenziwa.
Ndugu zangu, tunaingia katika uchaguzi. Imebaki muda mfupi sana. Huu ni mwezi wa Julai na Agosti na Septemba, miezi mitatu. Oktoba tunaingia kwenye uchaguzi. Historia inatuonyesha mara nyingi machafuko huwa yanatokea kipindi cha uchaguzi. Safari hii tumuombe Mwenyezi Mungu na tuweke dhamira na nia zetu kwamba tufanye uchaguzi kwa amani. Tufanye uchaguzi wa salama na amani. Tuingie katika uchaguzi kwa salama, wakati wa uchaguzi iwe salama na baada ya uchaguzi iwe salama. Kwa sababu bila ya amani mengine yote tunayoyataka hayawezekani. Tukitaka masuala ya maendeleo hayatowezekana kama hatuna amani katika nchi.
Asante sana Mohamed kwa taarifa hiyo. Wakati leo ni siku ya mapambano dhidi ya rushwa barani Afrika, ambapo katika kuadhimisha siku hiyo taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU mkoa wa Singida umeungana na maafisa usafirishaji ili kutoa elimu juu ya madhara ya rushwa. Kwa undani wa taarifa hii, anaoamini Nyaungo anafafanua zaidi.
Hayo ameyasema leo Benjamin Masiaga, afisa uchunguzi wa TAKUKURU mkoa wa Singida, kwa nini wameungana na kuwashirikisha maafisa usafirishaji mkoani hapa.
Siku hii huwa tunashirikisha wadau mbalimbali katika kupinga rushwa, na leo tuko na maafisa usafirishaji wa mkoa wa Singida ambao wanaendesha vyombo vya usafiri bodaboda na bajaji, na hao watu wameunda kikundi chao, kikundi kinaitwa kikundi cha maafisa usafirishaji cha kupinga rushwa katika mkoa wetu wa Singida, na lengo kubwa ni kuwa pamoja katika kupinga rushwa, na tukijua kwamba mapambano dhidi ya rushwa ni ya kila mtu, na kauli mbiu yetu TAKUKURU nasema kwamba kuzuia rushwa ni jukumu lako na langu, tutimize wajibu wetu.
Kwa upande mwingine, maafisa usafirishaji nao wameweza kuongea na namna ambavyo wanavyoikataa rushwa.
Mimi nadhani kwa ajili ya kuzuia rushwa tumejitokeza sisi maafisa usafirishaji, kwa sababu kuwapa nguvu hawa maafisa wa
Sisi kama maafisa wa usafirishaji na sisi tumefungua klabu yetu kushirikiana, kwa sababu TAKUKURU ni wako wachache na sisi tuko wengi. Singida tuna vituo 79 yenye jumla ya watu karibu 7,600 na kitu. Sasa hao wote wamepata elimu ili kuweza kudhibiti rushwa mkoa mzima wa Singida.
Rushwa ni adui wa haki, ni mnyang'anyi wa maendeleo, ni sumu inayoharibu ndoto za watu. Kataa rushwa popote pale ulipo.
Asante sana Amini kwa taarifa hiyo. Mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA kwa kushirikiana na mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini wanatarajiwa kukutana na wamiliki na watumishi wa vyombo vya usafiri ili kujadili na kutafuta suluhisho la ongezeko la vyombo vya usafiri ambavyo vinakamatwa na dawa za kulevya. Taarifa zaidi na Goodluck Msola.
Akizungumza baada ya kutembelea banda la LATRA katika maonyesho 49 ya kimataifa ya biashara yanayoendelea jijini Dar es Salaam, Kamishna wa mamlaka ya kudhibiti na kupambana na dawa za kulevya nchini Aretas Lyimo amesema kikao hicho ni sehemu ya mkakati wa kutoa elimu ili kupunguza wimbi la ushiriki wa vyombo vya usafirishaji abiria kusafirisha dawa za kulevya katika kipindi cha hivi karibuni. Aidha, Kamishna Lyimo amesema endapo chombo cha usafiri kitakamatwa kikiwa kinasafirisha dawa za kulevya, wamiliki, madereva pamoja na makondakta wa chombo hicho watakuwa wametenda kosa la kisheria ambalo adhabu yake ni kufungwa maisha jela ama miaka 30 ikitegemewa na kosa na idadi ya dawa za kulevya ambazo watakamatwa nazo.
Sheria inatutaka kwamba yoyote yule au chombo chochote kinachokamatwa kikiwa kinasafirisha dawa za kulevya, chombo hicho pia kinataifishwa pamoja na wale wanaoendesha ile gari ikiwemo dereva pamoja na kondakta. Sasa tunataka tuanze kutoa elimu kwa madereva, makondakta, lakini kwa wamiliki wa magari ili waweze kuelewa hiyo sheria kwamba wanapokamatwa na dawa za kulevya kikiwa katika kile chombo, dereva na kondakta anahusika moja kwa moja, kwa sababu wao ndio wenye dhamana ya lile gari na wao ndio wamepakia ule mzigo. Kwa hiyo abiria ambaye amepakiwa mzigo atahusika moja kwa moja, lakini pia kondakta na dereva atahusika kwa sababu wao ndio wameruhusu ubebaji wa zile dawa za kulevya. Lengo ni kwamba pia wao wawe wanaelewa kile wanachokipakia ni nini katika magari yao, ili wasijikute wanaanza kupakia dawa za kulevya.
Kwa upande wake, mkurugenzi wa mamlaka ya udhibiti usafiri ardhini LATRA CPA Habibu Suluo amewataka wamiliki kufanya uchunguzi wa kina dhidi ya watumishi wanaowaajiri ikiwemo madereva na makondakta ili kupata wafanyakazi wenye kuzingatia weledi na kuepusha kukutwa katika makosa kama hayo.
Sheria hizi zimewekwa ili kulinda jamii, ili kuzuia mambo fulani yasitokee, watu waishi kwa amani, kusitokee madhara katika jamii. Sasa madawa ya kulevya yakiachiwa yataleta madhara kwenye jamii, vijana wetu watakuwa kila dawa za kulevya, jamii itaharibika na nchi itaharibika. Sasa kama imefika mahali ukisafirisha haya madawa kulevya, gari lako litataifishwa, maanake mtaji wako utapotea. Sasa kwa nini utaifishiwa gari la milioni 700, bilioni mpaka bilioni? Magari yanafika magari ya thamani sana. Ina maana deni unadaiwa benki, benki hawatasema imetaifishwa, utaendelea kulipa deni. Lakini pia wale wahudumu ambao umewaajiri, la msingi sana, kwa sababu sisi tunasema usisafirishe, kwa sababu tunakupa leseni na leseni yetu imekupa na masharti katika leseni, vitu ambavyo huruhusiwi kusafirisha. Pili, dereva unayemwajiri amethibitishwa na LATRA. Usikimbilie tu amethibitishwa na LATRA. Wewe ndani ya taasisi yako umeweka pia misingi gani ya kuhakikisha kwamba kuna utamaduni au kuna maadili katika kazi, katika taasisi yako kwamba madereva hawaruhusiwi kufanya hivi.
Asante sana Goodluck Msola kwa taarifa hiyo. Jeshi la polisi nchini limeanzisha msako maalum dhidi ya madereva wa mabasi na maroli wanaokiuka sheria za usalama barabarani hususan nyakati za usiku, ikiwa ni pamoja na wale wanaochezea mifumo ya vidhibiti mwendo VTS na kuendesha wakiwa wamelewa, hiyo ikiwa ni katika juhudi za kudhibiti ajali zinazogharimu maisha ya watu. Mwavita Mkondo ameandaa taarifa zaidi kutoka Shinyanga.
Msako huo unalenga kuwadhibiti madereva wanaochezea mfumo wa udhibiti wa mwendo VTS pamoja na wale wanaoendesha wakiwa wamelewa, hatua inayolenga kupunguza ajali ambazo zimeendelea kuleta madhara makubwa kwa maisha ya watu. Agizo hilo limetolewa na mkuu wa kikosi cha usalama barabarani nchini SACP William Mkonda Wakati akitoa elimu ya usalama barabarani kwa abiria wilayani Kahama mkoani Shinyanga katika zoezi lililohusisha ukaguzi wa mabasi ya abiria yanayoenda mikoani.
Jana tumekamata madereva kadhaa wa malori wakiwa wamelewa, tupo nao mahabusu, tunafanya mahojiano nao kidogo kidogo, baadaye tuwachukulia hatua stahiki ikiwemo ya kuwafungia leseni. Hatuna mwali hata kidogo. Lakini tumesisitiza madereva wa mabasi ya abiria ya masafa marefu yanayokwenda zaidi ya masaa 8, madereva wawe wawili. Mojawapo ya sababu ya chanzo cha ajali ni uchovu wa madereva. Kwa lazima katika masafa haya marefu tuwe na madereva wawili ili wapokezane, aingie mwingine baada ya masaa 8 akiwa na nguvu mpya.
Kamanda Mkonda pia amekemea vikali vitendo vya madereva kushindana barabarani, akielezea kuwa ni tabia hatarishi kwa maisha ya watumiaji wengine wa barabara.
Tumewaambia waache ligi barabarani. Mwenzako amekosea kuyapita magari mengine, wewe unaongeza spidi ili kumuonyesha na wewe una uwezo. Huo sio udereva wa kujihami ambao kwenye vyuo walivyopitia wamefundishwa. Hawa ni madereva wakubwa wenye madaraja E na C. Tunategemea wao uwezo wao uwe mkubwa.
Kwa upande wao, baadhi ya madereva na abiria wamepongeza hatua hiyo, wakisema itasaidia kuongeza nidhamu barabarani na kupunguza ajali.
Madereva nayo pia natakiwa waangalie kwenye swala la ulevi, mwendo kasi, sio aliko sawa.
Ni wito wangu ni kutembea tu 80 kwenye 80, watii sheria bila shuruti. Kama hivi makosa yanavyotokea, basi unapaswa kuwajibishwa.
Jeshi la polisi limeahidi kuendelea na msako huo nchi nzima, huku likisisitiza ushirikiano kutoka kwa wananchi ili kuhakikisha usalama barabarani unadumishwa. Nikiripoti kutoka mkoani Shinyanga, mimi ni Mwamvita Mkondo.
Asante sana Mwavita kwa taarifa hiyo. Mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amewataka wakuu wa wilaya za Ilala, Temeke na Kigamboni, wakurugenzi wa halmashauri pamoja na wataalam ndani ya jiji hilo kuwa na ubunifu hususan kwenye kukabiliana na changamoto ya msongamano wa magari ili jiji hilo liendelee kuwa kivutio cha wageni na watalii kutoka mataifa mbalimbali duniani. Taarifa zaidi tuungane naye Mrisho Mapeo.
Akizungumza jijini Dar es Salaam katika kikao kazi kilichokutanisha wakuu wa wilaya za Ilala na Kigamboni, wakurugenzi wa halmashauri hizo, katibu tawala wa mkoa huo pamoja na wataalamu kutoka TANROADS, TARURA na mamlaka ya bandari TPA, mkuu wa mkoa Albert Chalamila amesema changamoto ya msongamano wa magari hususan malori inapaswa kutafutia suluhisho la kudumu ili kuepuka usumbufu. Aidha, amewataka wakurugenzi wa halmashauri kushirikiana na wataalamu pamoja na watendaji wa mitaa na kata kutumia njia rafiki kuwaelimisha wananchi hususan akina mama wanaouza chakula barabarani kujua umuhimu wa kutunza mazingira na kuacha kupika vyakula kwenye barabara.
Hatuhitaji kuona utitiri wa foleni, tukaisolve. Mimi ninachokihitaji barabara ziwe wazi. Barabara sasa hivi mtu Kigamboni sasa hivi hakuna hata appetite ya kwenda huko, full malori matupu. Mandela Road haitazamiki huko Temeke huko ndo sijui, yani sijui tuite Temeke malori au sijui tuite kitu gani, ni malori kila mahali. Lakini pia wenzetu wa TANROADS tuliwaambia kuna wakati fulani hatuhitaji lori lipaki kwenye road reserve. Huwezi kununua lori kwa kutegemea parking ya barabara ya serikali, ni uchafu. Nyinyi wenzangu hamuioni Dar es Salaam kwamba sasa inahitaji kuwa na reli nzuri ya kisasa ambayo haiingiliani na mtu yoyote. Kama nchi leo imejenga SGR ya kuelekea Dodoma zaidi ya kilomita 400, sisi hapa tuna kilomita 400 hapa. Maana sisi tukijenga sana hapa kilomita 100.
Kwa upande wake, mkuu wa wilaya ya Ilala Edward Mpogolo akizungumza pia kwa niaba ya wakuu wa wilaya za Kigamboni na Temeke amemwahidi mkuu wa mkoa huo kuwa wanakwenda kusimamia utekelezaji wa maelekezo hayo, huku katibu mkuu wa chama cha wamiliki wa malori Tanzania TAMSTOA Isa John akisisitiza kuwa bandari kavu ya Kwala inapaswa kuwa ndio suluhisho na kwamba ICD ziwe kilomita 30 kutoka mjini.
Sisi kama wakuu wa wilaya kuhakikisha kwamba tunakwenda kusimamia maelekezo ambayo yatakuwa yamekuwa yamepatikana, kuona namna gani tunaenda kushirikiana na jeshi la polisi ili watu wetu wasipate changamoto yoyote ya msongamano mkubwa wa magari.
Lakini msongamano huu mkubwa wa magari ni mafanikio ambayo Mheshimiwa Rais ameyaleta kutokana na bandari yetu ya Dar es Salaam. Uwezo wa makontena sasa umekuwa mkubwa sana, pia na mahitaji pia yamezidi kuongezeka. Hivyo na sisi kama watendakazi na kwa maelekezo ya mkuu wetu wa mkoa, lazima tuende kuhakikisha kwamba tunahudumia watu na kutengeneza utaratibu mzuri kwa ajili ya watu wetu wote waweze kuenjoy.
Hayo malori yote unayoyaona hapa mjini yanafuata mambo mawili au tuseme jambo moja: kuja kuchukua mzigo bandarini na kwenye ICD. Hakuna sehemu nyingine. Kwa hiyo hata wale wenzetu wenye ICD tuko tunaomba watoe ICD zao ziende mbali, kuanzia kilomita 30 kwenda huko mpaka Kwala kule kuna eneo kubwa sana. Kwa hiyo bandari nayo ikihamisha mizigo yote ikapeleka Kwala, huu mji, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, tutakuachia nafasi nzuri kabisa na wataalamu wako kama ulivyo plani ya mambo mengine.
Cha zoning ya mji, kama kungelikuwa na utaratibu wa namna ya kutumia barabara kama Bandari Road ili iweze kutumiwa na malori au na usafiri au vyombo vya usafiri ambavyo vinahusiana na shughuli za kibandari, ingelikuwa ni jambo ambalo ni bora zaidi, kwa sababu pia ingepunguza haya malori kwenye barabara nyingine ambazo zinge free up nafasi ya wananchi wengine kuzitumia.
Asante sana Mrisho kwa taarifa hiyo. Serikali wilayani Geita imevitaka vikundi vinavyonufaika na mikopo ya 10% kutoka halmashauri kubuni miradi mipya itakayochochea uchumi na kuongeza ushindani wa kibiashara baada ya kuendeleza miradi ile ile ambayo inaweza kuchangia wingi wa bidhaa sokoni kuliko mahitaji. Taarifa na Joel Maduka kutoka Geita inaarifu zaidi.
Wito umetolewa na mkuu wa wilaya Geita Hashim Komba wakati wa hafla ya utoaji wa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1 iliyotolewa na halmashauri ya wilaya Geita kwa vikundi 111 vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu.
Ifike hatua tutafakari miradi mikubwa ya kimkakati. Mikopo ya usafirishaji hii mizuri kweli kweli. Wasiwasi wangu itakuja kufika hatua bodaboda zitakuwa nyingi kuliko abiria. Sasa tutaanza kupangiana zamu, nani aingie na nani asiingie kule kwenye egesho. Tunataka vikundi vyetu vikue. Hawa maafisa usafirishaji ambao wamepewa milioni 50 leo hii kama wanakwenda kununua bajaji, tunatamani sana mkurugenzi, vikundi kama hivi wakimaliza mikopo yao, wakilipa kwa uaminifu, msione haya na msione aibu. Hata kama wataleta andiko wanataka kununua tata mbili kwa ajili ya usafirishaji, wakopesheni.
Kwa upande wake, mkuu wa idara ya division ya maendeleo ya jamii katika halmashauri ya wilaya ya Geita Jonathan Kileva amesema kati ya vikundi 155 vilivyoomba mikopo ni vikundi 111 pekee vilivyokidhi vigezo vya kupata fedha hizo. Amebainisha kuwa vikundi vilivyofaidika ni wanawake 65, vijana 40 na watu wenye ulemavu 6.
Jumla ya vikundi 111 kati ya 155 vilikidhi vigezo vya kupewa mikopo yenye thamani ya shilingi bilioni 1,156,750,000. Kati ya vikundi hivyo wanawake ni vikundi 65, vijana ni vikundi 40 na vikundi vya watu wenye ulemavu ni 6. Vikundi 44 ambavyo havikukidhi vigezo kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo kutofautiana kwa taarifa za kibenki na mfumo wa usajili vimerejeshewa maombi yao kwa ajili ya kufanya marekebisho.
Nao baadhi ya wafaidika wa mikopo hiyo wamesema kabla mkopo huo kutolewa, vikundi hivyo vinapatiwa mafunzo kulingana na aina ya miradi yao ambayo imehusisha sekta ya biashara, kilimo, ufugaji, uvuvi na uhasibu kwa lengo la kuongeza ufanisi katika uendeshaji wa shughuli zao.
Sasa hivi tuna ukumbi tuliojenga kutoka ajili ya halmashauri. Ukumbi huo uko katika kata ya Katoro, kitongoji cha Mchongomani. Mara ya pili tulipata mkopo halmashauri milioni 18 na tulirejesha vizuri sana mkopo, na halmashauri tunawashukuru.
Yaani kikundi cha walemavu Kikwete tumepata milioni 7. Lakini mkopo huu Kwamba tunanufaika na biashara ndogo ndogo ya nafaka ya mahindi. Hiyo ndio tutakwenda kuifanyia kazi, na kabla ya kufanya kazi tulikuwa tuna mtaji mdogo, na sasa hivi mtaji utaongezeka, ina maana kwamba tutaongeza kipato zaidi.
Mikopo hiyo inatarajiwa kuwa chachu ya maendeleo kwa wanufaika wake kwa kuwasaidia kukuza mitaji, kuongeza uzalishaji na kuinua hali za maisha kwa vikundi vya wanawake, vijana na watu wenye ulemavu. Serikali imesisitiza kuwa mafanikio ya mikopo hiyo yanategemea nidhamu ya fedha, ubunifu na miradi na usimamizi madhubuti wa vikundi husika.
Asante sana Joel kwa taarifa hiyo. Sekta ya usafirishaji kwa njia ya maji nchini imeendelea kukua kwa kasi, hasa kufuatia maboresho yaliyofanyika katika eneo la bandari ambapo limepunguza msongamano wa mizigo bandarini. Goodluck Msola ameandaa taarifa zaidi.
Kwa mujibu wa Bi Teresia Shetui, mkuu wa kitengo cha huduma kwa wateja kutoka kampuni ya Silent Ocean na Kilimanjaro Star Cargo, ambao wamezindua kampeni ya Tuwawai ili kuwasaidia wafanyabiashara, amesema kutokana na maboresho hayo idadi ya Watanzania ambao wanaingiza mizigo kutoka nje ya nchi imeongezeka, hivyo ni vyema wafanyabiashara wakawa wanaagiza mapema ili kuepusha usumbufu.
Tumejiongeza zaidi, tuna meli za haraka. Kwa ule wasiwasi wa meli kupita sijui mbali au kufanya nini, sisi kwa kweli hiyo kwetu sio changamoto sana. Lakini kwa upande wa bandari tunamshukuru Mungu na tunaishukuru serikali yetu ya Mama Samia kwa maana inafanya vizuri na imetupa ushirikiano sana sana sana. Sasa hivi mizigo inatoka kwa wakati. Kwa hiyo kazi yetu sisi ni kuleta mizigo kwa muda, na kwa muda mfupi bandarini tunapata ushirikiano na mizigo inatoka. Kwa hiyo kwenye hilo tunawahakikishia wateja wetu wawe na amani, kama ambavyo wametuamini muda mrefu, basi sisi tupo kuwahudumia.
Kwa upande wake, Eric Kirita, meneja masoko kutoka Silent Ocean, amesema kampeni ya Tuwawai imelenga kuwakumbusha wafanyabiashara kuweka oda zao mapema katika mataifa ya China na Uturuki, ambapo kipindi hiki wazalishaji wamekuwa na idadi kubwa ya oda, hali ambayo itawafanya kuweza kuchelewa kupata mizigo yao.
Kampeni yetu hii ya Tuwawai ina lengo kuu la kuhamasisha wafanyabiashara kuwa mbele ya muda. Ndio maana unaisikia Tuwawai, mambo ni mengi, muda ni mchache. Kwa hiyo kwa muda huu ambao umebaki, tunazungumzia ni mwezi wa 7, kuna wa 8, wa 9, wa 10, wa 11, wa 12. Kwa hiyo ni nusu ya pili ya mwaka. Kama tunavyojua, katika nusu ya pili ya mwaka mambo ndio yanaanza kuchangamka. Sherehe mbalimbali za kila aina, kuanzia kwenye harusi, vipaimara, mambo mengi yanakuwa yanatokea katika kipindi cha pili cha mwaka. Kwa hiyo wafanyabiashara wetu ambao wengi wao wanaagiza vitu kutoka nje kwa kupitia Simba Bahari Silent Ocean, tunawakumbusha wale supplier ambao wako China, wako Dubai, wako India, wako Uturuki, ndo muda wa kuanza kudili nao kuanzia sasa. Kwa sababu gani? Kwa sababu tunaepuka ule usumbufu au uharaka wa mwisho wa mwaka. Kwa hiyo ukianza kudili na supplier yako leo, ina maana gani? Ina maana mzigo wako utaupata kwa wakati, utaingia sokoni kwa mapema na utatengeneza faida mapema.
Naye Mtwa Kiungu, meneja mauzo kutoka kampuni ya Silent Ocean, amesema katika kampeni hiyo wamewalenga kuwasaidia wafanyabiashara kufahamu maeneo ya uzalishaji ili kupata mizigo ambao watakuja kufanya biashara hapa nchini.
Tuwawahi. Nia kabisa ni kwamba wawahi kuagiza, msimu ndo huu. Kunakuwa na mafuriko ya kuagiza mizigo na kupakia mizigo kipindi ambacho kinakuwa ni kipindi cha mwisho kabisa wa msimu. Kwa hiyo ni vyema kwa mfanyabiashara kutambua kwamba msimu ni huu ili aweze kuagiza mapema, asiweze kupata pressure katika kupakia mzigo wake, katika kufunga mzigo wake na katika mzigo wake kumfikia pia. Ni vizuri yeye kuwa wa kwanza sokoni, inampa nafasi yeye kama mfanyabiashara kuwa wa kwanza kufikiwa na mzigo na kuwa wa kwanza kuuza. Na sisi ndio Simba wa Bahari tuko hapa kuwasaidia.
Asante sana Goodluck kwa taarifa hiyo. Mtazamaji, hii ni taarifa ya habari na mimi ni Miriam Mlaponi. Tupate mapumziko mafupi kisha tutaendelea na taarifa ya habari.
Kifuatacho ndani ya TVE Habari.
Ushirikiano wa kibiashara kati ya Tanzania na India waendelea kuimarika.